Sasa leo bwana, niko hapa mitaa ya Kendwa Rocks nikikuletea moja kwa moja uweze kufahamu sherehe ya Mbalamwezi ni sherehe gani, au wazungu wanasema Full Moon Party. Hii ni moja ya shughuli mojawapo ya utalii, na mimi nikiwa kama mtalii wa taifa, ni lengo langu kukuletea matukio haya moja kwa moja tukiwa huku Kendwa Rocks uweze kujionea bwana Zanzibar usiku kwenye sherehe ya Mbalamwezi au Full Moon Party inakwaje. Na huu ndio muonekano wa moja kwa moja, huu moto moto ni kitu gani ndani ya Kendwa Rocks kwenye Full Moon Party au sherehe ya Mbalamwezi. Let's go. Aha. Hapa naona kuna jamaa anacheza na moto kule, kwa jamaa anacheza na moto eh. Bana, hii ndo Zanzibar usiku, maeneo ya Kendwa Rocks kwenye Full Moon Party au sherehe ya mwezi. Na haya ni matukio ambayo yanaendelea huku, watu wanacheza na moto, hatujui kwa nini, lakini watu wanacheza na moto, mpenzi mtazamaji. Na haya ni matukio ya usiku ndani ya Zanzibar, ikiwa kama ni mojawapo ya mambo ya utalii, mpenzi mtazamaji. Katika eneo jingine, hili ni eneo la mambo ya blue blue, mambo ya rangi rangi, watu wakiwa wanaendelea kusherehekea sherehe ya Mbalamwezi au Full Moon Party. Kama unavyoona hapa wangu nimebadilika kabisa, nimekuwa rangi ya blue na mziki ukiwa unaendelea, watu wakiwa wanakula bata. Mpenzi mtazamaji, Mtalii wa Taifa, lengo langu ni kupitisha uweze kuona kinachoendelea hapa ndani ya eneo hili la Full Moon Party. Huku bwana kuna mziki wa tofauti kabisa, ngoja nikuache uweze kujionea, nikupitishe. Yes. Hii ni eneo mojawapo ambalo liko na utofauti kabisa, na nikitoka katika eneo hili mtalii leo kazi ninayo, mtalii wa taifa leo kazi ninayo. Nimekuja katika mazingira ya utofauti kabisa kushuhudia mambo ya utofauti kabisa, na hii ndio maana ya utalii, kuweza kujionea na kujifunza mambo mbalimbali pamoja na tamaduni za watu mbalimbali. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujionea mambo yanayokuja hapa.